Kwanza, wenzetu wa CHADEMA wameshaandika barua kwa Rais kwa ajili ya tume huru na wanapendekeza iwe namna gani. Sisi kama ACT tunaunga mkono kwa 100% kile ambacho CHADEMA wameandika kwa Rais. Kwa tayari sisi tunaunga mkono, wala hilo halina shida. Na kwamba tume gani, jamani, ukisikia mtu amekuwa mbunge au diwani kupitia upinzani, hiyo vita yake si ndogo, ni vita kubwa kweli kweli. Yaani mtu wa Chama cha Mapinduzi ambaye anakuwa mbunge, kama amepambana ni robo au 10% tu ya mapambano ambayo mtu wa upinzani amefanya. Sasa sisi tunachokitaka tuwe na tume ambayo kila mtu ata play fair, kila mtu atashiriki kwenye uchaguzi, ashinde au kushindwa kwa haki. Na tume huru, huwezi kuwa na tume huru ambayo inateuliwa na mwenyekiti wa taifa wa CCM. Lazima tuwe na mfumo ambao kila mtu ataamini katika ile tume ili uchaguzi uweze kuwa huru, wa haki na unaoaminika. Na sote kwa pamoja kama vyama tunaungana mkono na jambo hilo, na ni jambo ambalo tunalipigia kelele, tutaendelea kulikampenia ndani na nje ya nchi. Tuwe na tume huru ya taifa ya uchaguzi itakayoendesha chaguzi zote mbili, upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara, ili haki iweze kupatikana. Hatutaki uchaguzi uvurugwe ndio tuanze kuzunguka kusema kwanza kulia kwamba uchaguzi umevurugwa. Tunataka tuweke mazingira ya uchaguzi mapema. Tuwe na tume huru ya uchaguzi itakayoendesha uchaguzi kwa uhuru, wagombea waende kwa wananchi, waombe kura, wananchi ndio wawakatae, na sio kama ilivyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa watu wapitishwe bila kupingwa. No. Na ndio maana tunasisitiza sana, tunaunga mkono juhudi zote na kampeni zote za kuhakikisha kwamba tunakuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo itaendesha chaguzi zetu kwa uhuru na tukashindane. Na kama sehemu wao wanaamini kwamba wanapendwa sana, waruhusu tume huru ya uchaguzi. There is, yani hamna shida, waruhusu tume huru ya uchaguzi tukashindane. Atakayeshinda atamuunga mkono, ataendesha serikali, ataungwa mkono na ambaye ameshindwa, na atakayeshindwa asubiri awamu nyingine kwenda kugombea. Lakini hii mambo ya kwamba mnaenda kwenye uchaguzi, refari yuko upande mwingine, mnatishiwa kwamba hamtateuliwa, mnatishiwa kwamba hata mkishinda hamtatangazwa. Sasa CCM wanataka kujivunia nini? Kama kushinda kwao hakutokani na wananchi, kushinda kwao kunatokana na nguvu za dola na kadhalika. Kwa hiyo tunasisitiza sana na tunawaomba sana, na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie, kwamba kuna haja kubwa ya kuwa na uchaguzi ambao unaendeshwa na tume huru ya uchaguzi. Nimeona kwamba niombe tena nafasi ya kiongozi wa chama, nafasi ambayo nimekuwa nayo mpaka sasa toka tarehe 29 mwezi Machi mwaka 2015. Na kwa mujibu wa katiba yetu mihula ni miwili. Kwa hiyo naomba muhula huu wa pili na wa mwisho kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo kwamba ukigombea nafasi huruhusiwi kwenda zaidi ya vipindi viwili. Kwa mimi nimeshatumikia kipindi kimoja na nataka nirudi tena kwa wanachama, wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, kama nitakuwa nimepitishwa na kamati ya uchaguzi kuwa mgombea, kama nimekidhi vigezo, niende kwa wanachama ili niwaombe tena waniongezee kipindi kingine. Na nataka kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa wanachama wa ACT Wazalendo waendelee kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chama chetu. Hakuna nafasi ambayo ipo kwa ajili ya mtu kwenye chama chetu. Kila nafasi inapaswa kugombewa na vikao vinavyohusika kuweza kufanya uchaguzi.
Kwa sababu tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kuwa demokrasia inachukua mkondo wake kwa namna ambavyo tunavyoamini sisi demokrasia inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo natoa wito hata kwa watu ambao wanataka kugombea nafasi ambayo mimi nimechukua fomu leo kugombea, wasiogope, wajitokeze ili twende kwa wanachama kwa ajili ya wanachama kutoa ridhaa. Kwa hiyo naomba nirejee wito huu kwa wanachama wote wa ACT kwamba tujitahidi tushiriki kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Nafasi zote ziko wazi, hakuna nafasi ya mtu. Na vile vile ni wapongeze kamati ya uchaguzi ya chama, kamati maalumu na kamati ya kudumu ya kampeni na uchaguzi ya chama kwa namna ambavyo zoezi linakwenda. Tunaona sehemu mbalimbali za nchi watu wakichukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za chama. Naamini kabisa kwamba wagombea wote watazingatia misingi ya katiba yetu na misingi ya Azimio la Tabora ambayo ndio linaelezea mwelekeo wa kiitikadi wa chama chetu, kuhakikisha kuwa tunaendesha kampeni ambazo hazileti mfarakano, ambazo haziondoi umoja ndani ya chama na katika nchi, na kampeni ambazo zitaleta kweli ushindani, kwa sababu tunataka ushindani wa kidemokrasia katika uchaguzi wa chama chetu.